Mambo vipi mpendwa mfuatiliaji wa channel yetu hii ya Habari Mpya G5? Ni wakati mwingine tena tunakuletea habari ambazo zilizo za moto moto kabisa ndani ya channel yetu hii ya Habari Mpya G5. E bwana, habari ambazo zinazo trendi wakati huu ni kuhusiana na askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima na pia vile vile mbunge wa jimbo la Kawe Josephat Gwajima. E bwana, mbunge huyu na askofu huyu vile vile aisee ametrendi sana mitandaoni kwa sasa hivi, na habari kubwa inahusiana na kile ambacho alichokiongea muda mfupi uliopita. Bila uoga, bila kupepesa macho, Josephat Gwajima amewataja moja kwa moja watu ambao wanahusika na masuala ya utekaji. Ameongea mambo mengi sana kuhusiana na masuala haya, na huku akivinyoshea vidole vyombo vya ulinzi na usalama vya taifa. I say ni jambo ambalo lilikuwa halikutegemewa hata kidogo, lakini bila hofu yoyote Josephat Gwajima ameongea na akisema kwamba kama wakibisha, anaongea kwa mara nyingine. I say kama wewe ni mwenyeji katika mitandao ya kijamii utaweza kukumbuka Josephat Gwajima kwamba I say hana vita ndogo. Huyu ndiye yule ambaye aliyejaribu kupambana vizuri sana na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kipindi hicho Bwana Paul Makonda, na kuongea mambo mengi kuhusiana na yeye, huku akileta mpaka vyeti vyake. Josephat Gwajima akileta vyeti vya Makonda na kuonyesha ufaulu wake kwamba alikuwa amepata zero. Utakumbuka vizuri pia kwamba alishawahi kuingia katika ligi na msanii wa Bongo Flava Diamond Platnumz Simba, wakipambana kwa maneno, lakini wote hawa hawakufua dafu hata kidogo. Sasa Josephat Gwajima ameingia katika kupambana na vyombo vya ulinzi na usalama. Swali ni je, ataweza kufanikiwa hapa napo au na yeye atamkuta yale ambayo kila aliyejaribu kupambana na vyombo vya usalama alivyofanywa? Basi nikuwekee mambo machache kidogo hapa ambayo aliyoyazungumza Josephat Gwajima ili uweze kumsikiliza na wewe uweze kumaliza na kutoa comment yako hapo chini.
Natoa mfano sasa. Ikatokea Abdul, mtoto wa Mama Samia, mwenyekiti wangu, wamekuja watu wamemchukua, wameondoka naye. Kesho kaokotwa hana macho. Unachukuliwa kwenye basi na watu wanaona, kesho unaokotwa huna macho. Sasa how would you feel? Utajisikiaje? Ikatokea mtoto wa Askofu Gwajima, mtoto wa Askofu Gwajima Jordan amechukuliwa, ameondoka naye, kesho anaokotwa hana macho. Mtoto wa Majaliwa, Kassim Majaliwa, waziri mkuu, anachukuliwa, kesho anaokotwa hana macho. Anafuatwa ndani ya nyumba. Kwa mfano ni kama ilivyokuwa kwa Mdude, amefuatwa ndani ya nyumba, watu wanavunja nyumba, mke wake anaona mume wake anavuliwa, anapigwa si nyundo au nini, halafu baada ya siku unaona michirizi ya damu, ameondoka hivyo. Ni mtoto wa nani huyo? Ni mtoto wa Wambura IGP, ni mtoto wa DGIS, ni mtoto wa mkuu wa jeshi la wananchi. Hivi kweli inawezekana hivyo? Haiwezekani. Kwa nini sasa tunaona hao wanaopotea kana kwamba ni mbuzi, ni kondoo? Lazima tufike wakati, mimi naamini si vyombo vya dola vinavyofanya haya, kwa sababu vyombo vya dola they are competent enough kufanya mambo bila kuacha trace. Chombo cha dola kinajitambulisha kwenye hoteli ya kimataifa kama Serena, sisi ni polisi toka ndani, halafu huyu mtu anakuja kuokotwa kesho. Huyu dada wa Kiganda huyu Agata Atuhaile anasema nimeona kwenye YouTube hata amevuliwa nguo zote, halafu anapigwa pigwa sehemu za siri na watu waliojitambulisha kama vyombo vya dola. Hiki kitu ni aibu kwa nchi. Hatuwezi kuwa na watalii siku zijazo, hoteli zetu haziwezi kuaminiwa, mahusiano yetu yanaharibika. Mimi siwezi kukaa kimya. Wale mnaokaa kimya kaeni, but I can't take it. Siwezi mimi kukaa kimya. Tanzania ni yetu sisi sote. Tanzania kwanza, anything else follows. Kwa hiyo ushauri wangu ni huo. Panapotokea kwa mfano kama nilivyosema, niseme kwa mfano mkuu wa idara ya usalama wa taifa na msaidizi wake na msaidizi wake na walio chini yake ambao ni wateule Sio stable. Lazima tuilinde nchi yetu. Na hawa kazi ya idara ya usalama wa taifa, kazi yao ni kukusanya taarifa na kumpa mlaji, kuilinda nchi.
Hayo bwana ni baadhi ya mambo machache ambayo aliyoyazungumza Bwana Josephat Gwajima, askofu huyu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Ameongea mambo mengi, lakini ameangazia sana kuhusiana na masuala ya utekaji. Bwana, hayo ndio ambayo yaliyojiri kwa wakati huu. Endelea kubaki na mimi ndani ya channel yetu hii ya habari mpya G5 ili tuweze kukupasha mambo mengi kila wakati. Usiache kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo liko chini ya video hii ili tuweze kwenda pamoja na kupata habari za uhakika kila wakati. Endelea kubaki na mimi. Bye bye.